Bana, leo hii ukiingia Instagram utakutana na video hizi za Zuchu nyingi sana, na kuna vitu ambavyo Tanzania wameongea kuhusiana na hizi hapa video, lakini video hii inamuonesha Zuchu akiwa na Khadija Kopa ambaye ni mamake mzazi. Hapa wametulia vizuri kabisa, wanacheka. Na unajua sasa hivi Zuchu mara nyingi sana akiwa na stress anasema hapana, Khadija Kopa itabidi aweze kwenda nyumbani kwake pale, yani mama wa Zuchu aweze kwenda nyumbani kwa Zuchu, wakae pale wafarijiane na mambo yanakuwa vizuri kabisa. Unajua ukitaka kujua kwamba Zuchu ana stress au hana stress, kama hana stress basi moja kwa moja utakutana na video nyingi sana ambazo kipindi kile alikuwa na posti akiwa nyumbani kwa msanii Diamond Platnumz, anakuwa na good time na vitu kama hivyo. Lakini pale ambapo anapigwa tukio na Diamond Platnumz, kitu cha kwanza kabisa Zuchu anampigia simu mama yake mzazi aweze kwenda pale nyumbani kwake, na ataishi pale wiki moja, wiki mbili, hata mwezi mmoja, ili tu Zuchu aweze kupata faraja nzuri kabisa. Sasa leo hii hapa kuna hii hapa video inaonyesha Zuchu akiwa anadeka nyumbani kwake, akiwa anadeka mbele ya Khadija Kopa nyumbani kwake pale, na moja kwa moja watu wengi wanasema Mziwanda akiwa na mama yake. Sasa hizi hapa video utaona na utasikiliza vizuri kabisa namna ambavyo Zuchu alikuwa anapiga story na Khadija Kopa hapa, wanapiga story mbili tatu, na utaona sasa hivi taratibu ni kama ile furaha na faraja imeanza kurudi kwa Zuchu. Hili ni jambo ambalo alikuwa amekosa kama wiki mbili wiki tatu zimepita hapa. Alikuwa bado ni mtu ambaye ana mawazo, anawaza sana kuachana na Diamond Platnumz na vitu kama hivyo, lakini this time ni kama furaha yake imerudi na anaona jambo la kawaida kabisa kuachana na Diamond Platnumz, kwa sababu ndio hivyo, pengine haikupangwa yeye pamoja na Diamond Platnumz kuwa pamoja. Ndio maana hapa yupo yeye pamoja na mamake mzazi wanapiga story mbili tatu, na taratibu pengine Zuchu sasa hivi anaanza kumsahau Diamond Platnumz. Bana, hapo chini andika komenti yako kuhusiana na jambo hili la Zuchu kula good time na Khadija Kopa ambaye ni mamake mzazi. Hapo chini tukutane kwa pamoja, andika komenti yako, nikushukuru na uwe na siku njema.